So, Premier.
Oh.
Oh my, oh my.
Oh, it's a Jeff.
You had man to find, Baba.
It's a Jeff Joinambe.
Mountains, Baba.
Welcome, welcome to Karen.
Baba, you need to sit at this, Baba.
Welcome to Karen.
Come this side, Baba.
Welcome to Karen. Welcome to Karen.
Come, Baba.
Welcome to Karen. Ida, walo. Kuja chukua hii peleka glass huko.
Baba, have a seat, Baba.
Yeah.
Have a seat.
Ida, ukao glass ni ka.
Welcome, my beloved viewer, on your best show on this tool, and your host is me, the one and only Chef Joy Nembe. And today's guest needs no introduction. Oh my, he's the one guy who has been through hell and back. I'm telling you, he's the one guy who dared the strongest man on the land, on the face, and told him, you're doing wrong. This guy is the most charismatic of men in East and Central Africa. He's called the people's president. He's been through hell, my brother, I'm telling you. He has been through Nyayo House. He's the former premier, Raila Odinga. Karibu Mheshimiwa.
Yes.
How are you doing?
Yes, Mr. Chef Joinambe.
It's Chef Joy Nembe.
Chef Joinambe. Yeah.
You've got a nice sense of humor, though.
Your name is so funny.
Very funny. So, Baba, you've been away for quite some time.
Yeah. You know, the journey was a massive.
Yes.
It was called a journey of a lifetime.
Yes, Baba.
Because my journey started from Kenya. I went to Joburg.
Johannesburg.
In Joburg, I landed into a friend's place in Kuni village, where I slept in a 5-star hotel.
Kuni Village. Uh-huh.
Where they could serve me food, I used a toothpick, which came from the tropical forest of Kuniland.
Wow.
Then I took a charter plane all the way from Kuni village, that's Joburg, directly to Cambodia.
Charter flight. Yes. Cambodia.
Where in Cambodia,
Hold that thought, Baba. Hold that thought.
Yes,
Baba, do you have land?
I have land.
Toboa. Toboa, Baba, you have land?
I have land.
Yes.
It depends which kind of land you're talking about, Mr. Chef Joinambe. Because when you are in my bedroom, next to my bed, there is a key to Land Rover.
Yes.
Is that not a land?
That's a land, Baba.
When I went to Europe, I left a landmark.
Yes. Uh-huh.
Is that not a land?
Baba, I'm talking about Shamba, Baba. Shamba.
You're talking about Shamba.
Shamba. Yes.
I have a Shamba boy called Otieno. So we...
Can you believe this? Okay, Baba.
Yes.
People know you for the Vitendawili.
Yes, yes.
The boy, Baba.
Kitendawili.
Yeah, Tego.
Kitendawili tena Jeff.
Tego.
Ukimkula samaki umpindue.
Uh-huh. Uh-huh.
Ukichukua pilipili uweke.
Yes. Yes.
Alafu chukua pilipili hiyo ukarange samaki kwenye pan.
Yes. Yes.
Alafu mkulaji pilipili usiowasha ya kuelia nini?
Yes.
Unajua maana yake?
No, I don't. You tell us.
Haya, nipe muji.
Mombasa.
No, Mombasa pwani si Kenya. Toa hiyo, nipe muji mwingine.
Isiolo then.
No, Isiolo iko bandit. Lete muji mwingine.
Okay. Migori.
No, Migori is a no-go zone. Kiatu inatupwa huko kama risasi. Nipe muji mwingine.
Okay, Washington.
Yeah, Washington, Washington. Yeah, Washington.
Yeah.
Nilienda Washington.
Uh-huh.
Watu ya Washington DC wakamumba mimi salamu nikuletee. Umepokea?
Yes, nimepokea.
Umepokea?
I've received them.
Do you want to know the reason? Do you want to know the answer?
Yes, give me, Baba. Yes, we do.
Hata mimi sijui kitendawili hiyo.
The stool is on fire, viewers. The stool is on fire. The stool is on fire.
Hey, Jeff, where?
The stool is on fire.
Jeff.
The stool is on fire. Wow! Can't make this stuff up. Ken!
Jeff, kept the stool is on fire.
Oh my. The stool is on fire. The stool is on fire.
Yes, the stool is. It is only midweek. Midweek.
And it's on.
At least
Bakoli Wafoli has decided to assist students complete their homework.
ati watu wanasema ati Bufoli alianguka kura. Wapi?
Na vitu mingi sana before anaweza kuwa nafanya by now beside politics. Sasa saizi I've dedicated my ample time to be with pupils as you know I'm the teacher. Nitafundisha homework.
But it's so hard to do it with a kerosene lamp.
Sasa moshi inaingia kwa macho yangu na macho yangu inaniharibika, inatoa machozi. Macho yangu inatoa machozi.
Now you can help make Wafoli's mission a success. Every time you go shopping, remember to buy a dry cell for Wafoli's torch and you will help pupils too.
Ngoja kwanza, huyu mtoto katajua I am the teacher and is the pupil.
Visit Wafoli's website for details.
Atajua I am the teacher.
Hello everybody. Karibu sana kwa kipindi ya Tuachane. Jina langu ni Esther wa John. Leo tunaona watu wawili wakitaka kuachana na wako hapa ndani. Tafadhali karibu nikuonyeshe kwa kipindi. Welcome everybody to the show. The show is Tuachane and these are our guests today. Huyu anaitwa Shaniqua.
Excuse me. Unataka nikuchape Z? Ha? Ati naitwa? My friend, naitwa Shaniqua.
This is Shaniqua na mwenzake hapa Jonte. Welcome to the show na muachane kwa upole. Thank you.
Uchali nilimjua kutoka kitambo. Na enyewe wacha nikwambie ukweli. Nilimdanganya kidogo. I really really okay, sijui kama nafaa kusema hii kwa TV but napenda skull yake. Unajua ana kiskull kimetoka hapa, kimeenda hivi, kimekata masikio na katikati. I just love that. I love it. Kitu ingine napenda kumhusu ni rangi yake. Oh my God. Uchali wangu ameshika rangi like really. Unajua kuna time ingine aliniambianga ati watu wakimwona God, watu wengine wakipako rangi alimwagiliwa rangi ya black.
Ukiniangalia hivi mi rangi yangu ni brown skin. Unaniona hivyo? Si unaniangalia? Hmm? Yaani madem hunipenda sana. Lakini kuna demu yangu mmoja mi nataka tuachane. Leo it's either make it or make it.
Uchali ni kama mifuko yake wanga imetoboka. Pesa haituliangi kwa mfuko, inaingianga kama imetoka. Sitaki stori zake. Imagine hadi usiku Uchali alikuwa anaamka usiku kwa bag yangu kwa pass, anaingia anatoa do, anaenda nazo, anatumia place ingine. Who does that? Like mimi sijaona mtu anafanyanga hivyo. Like no, I can't, I can't, I can't anymore.
Ukiniangalia hivi nafaa kuendanisha na demu kaa huyo? Eh? Eh? Nafaa kuendanisha na ndula kaa hiyo kweli? Enyewe mimi I'm more than handsome. Unasikia? Na lazima tuachane na huyo dem.
Umenileta hapa kudu?
Nimekuleta la sapa.
Wacha nikwambie kitu moja. Hata hujui, ungeita outside catering.
Sijui story utakula nini?
Suitishe. Si umenileta?
Kuna chapo?
Hey, hey. Oh. Kwa hivyo umeniangalia hivi vyote kutoka juu hadi chini na hivi vyangu na hizi nguo zangu, uko na mimi za kula chapo? Leta tano.
Na mchome.
Wanauzanga nyama choma huko.
Nyama si choma. Si choma kind of, eh? Lakini imechomwa.
Yaani wewe mwanaume mzima hata huwezi nunulia mtu chapati ugali ama chapati kuku ama chapati mbata ama chapati kadavu.
But then nataka tuachane. Kuna venye umenibo.
Hujui. Hata hujui ungekuwa ushaenda. Jiangalie.
We ndo una take time. Wewe ndio unangojea.
Yaani wacha nikwambie kitu moja.
Niambie hata ungesema mbili.
Wewe umeshika rangi, wewe ni mweusi, unanga pesa, mfuko yako inanga kitu, uendangi kinyozi, nywele yako imeangi.
Sasa ndio umerealize hivyo vyote, si ndio? Nani alikutoa ocha wewe?
Jiangalie, uko na hadi kiskaa hapa, kiskaa. Una mwanaume gani uko na kiskaa?
Wewe. Usiite iska. Tafadhali. Hii ni tattoo, sawa? Wewe maliza chakula haraka twende.
Skuli hizi chapo kama zijafika tano.
Mwongezea zingine mbili. Kwani na tumbo na gunia nini?
Tumbo na gunia, hata hujui ni tank na trailer ndani yake.
Na ndio maana nakuacha.
Na by the way usinitusi, sawa? Usijaribu kunitusi.
Mimi nakwambia mimi ni yule mbaya. Mimi vitu naweza kufanyia usinitusi. Mimi sitakangi mchezo, unasikia? Tuzoeane.
Aibu mdogo ndogo toa hapa baby.
I'm a woman working with an iPhone. Nishango iPhone by the way. Whatever, venye inaitwa. Scratch that. Anyway.
We, si umalize chakula tuachane.
Sikuli kama hiyo story inaleta chapati ingine moja.
Hmm? Mi udemu. Muongeze ingine moja.
So ulikuwa unataka tuachane? It's very simple. It's a wrap. Mimi naenda home. Na sikuachi. Sawa.
Huwezi enda na chapo kama sijakula chapo.
Chukua hiyo, hiyo chukua. Wacha nikwambie.
Unajua venye chakula ni bei kali.
Hizi ni vitu simple sana, unasikia? Hii maneno tutaongea. Utapata na lawyer wangu.
Mimi naachia nani?
Sitaki. Ah, wacha nikwambie. On second thought, hata hii siwezi kuachia pia. Unasikia? Hii siwezi kuachia. Utajua mimi nani? Mimi nakwambia mimi ni yule mbaya. Shit. Shanikwa. Utajua mimi nani? Utajua mimi nani? Mimi nakumurder. Nakumaliza. Wachezanga na mimi, si ndio? Wachezanga na mimi sana, si ndio? Kuna panganga mingi. Wacha nikwambie kitu moja. Hii si nywele itaokape. Face it. Ha, get a life.
We are on the lookout for great talent. Do you look or sound like any well-known political personality, public figure, or celebrity? Do you have a great sense of humor? Then Jameni could be the platform for you to showcase your talent. Email us on jameni@standardmedia.co.ke or SMS us on 22151 starting with the word Jameni for a chance to come in for an audition.
Oh my, oh my, you can't make this stuff up. Jameni returns in a moment. We're back. You better sit back. It's Jameni. Oh my.
Na hii namba yake mbona haingii? Wacha nimtumie please call me, thank you.
Bwana Kalonzo.
Ai, kumbe ni wewe.
Unajua mimi nimekuja nimeshangaa, nimetafuta wewe nje, hapana onekana.
Mimi nimekungoja hapa, tumecheza na Kaloki, nimemshinda draft ameenda.
Pole sana kwa kukalisha.
Zamani eh? Kwani wewe ulikuwa wapi? Nimekungoja sana.
Unajua nimeenda Jogoo Road kwenda kuangalia plot yangu.
Huh?
Kutoka Jogoo Road nikapata jam imeshikana. Nikarudi na Ngong Road. Kurudi Ngong Road nikapitia Lang'ata. Sasa kupita Lang'ata ndio nimekuja nikakata shortcut, sasa nimekuja hapa. Na unakunywa nini?
Huh? Sijui ni guava, sijui ni pineapple, sijui ni banana, lakini nadhania ni watermelon.
Bado sasa hiyo undecided.
Eh?
Tangu wakati ulikuwa kwa campaign ulikuwa watermelon. Wakati umeenda referendum ukakuwa wewe ni machungwa, umekatwa. Sasa hii ni mango, hii you can decide kwani unakunywa nini?
Lakini iko na flavor ya watermelon, inakuja vizuri sana.
Oh, ni watermelon.
Lakini ni mzuri sana hii.
Habari ya mzee.
Ya mzuri sana.
Utakunywa nini mzee?
Uko na white cup moto.
Hatuna hiyo mzee hapa.
Hamna hiyo. Kwani mnauza nini? Hii ni hoteli ama ni kibanda?
Ni hoteli mzee.
Sasa mnafaa kuwika hiyo ya wazee. Sasa uko na lete soda ya ODM, soda ya ODM,
Hiyo ndio gani mzee?
soda ya orange. Hiyo iko namna gani?
Oh, orange, sawa.
Lete hiyo soda ya orange.
Okay, sawa.
Sasa unajua mimi nimekungoja sana, nashindwa huko wapi? Tulikuwa tunacheza hapa na Kaloki in draft kidogo, lakini nimemshinda akaenda.
Sasa mimi juzi nimeona ile kitu imefanyika juzi wakati Kwale. Kufika Kwale, unajua mimi nimecheza nimeamka namna hii. Tuko na governor. Tulikuwa tunacheza namna hii namna hii. Mwili wakatoka. Sasa ngoja.
Karibu sana.
Asante. Sasa kufika wakati nasikia kwa mimi nashika figo yangu.
Naam.
Amewekelea fimbo kwa mgongo yangu. Sasa wakati mimi nageuka namna hii, napata ni mwenda wazimu amevaa suruali. Wakati ananunua tena namna hii, anaweka kwa gavana fimbo chapa.
Sorry.
Sasa wakati anacheza namna hii, alafu nauliza Kalonzo iko wapi?
Alikuwa ananiuliza mimi?
Hiyo kiboko ilikuwa ni yako, iliingia kwangu by mistake.
Zamani sana.
Yeah.
Sasa unasema karibu aniumize, ningekuwa hapo ningepata kichapo sana.
Hiyo kiboko ilikuwa ni yako. Aya, sasa ulikuwa unacheza na hii na nani?
Fit sana.
Kaloki.
Tulikuwa tunacheza na Kaloki, nimemchapa akaenda. Nilikuwa na mimi ndakunyorosa kama vile ulinyoroshwa Kwale.
Hata mimi nichape na wewe mbili. Sio mimi kunyoroshwa. Hiyo ilikuwa ni kiboko ya governor.
Ilikuwa ni mimi.
Alafu ilikuwa irudi kwako.
Hey.
Ikaingia kwangu by mistake.
Nakwambia wewe umeponea chupuchupu wewe.
Aya, hiyo.
Kula hiyo. Na uliongea na Wetangula kuhusu maneno ya referendum ya Kakamega.
Nilimtumia please call me thank you, lakini hakuwa na respond. Sasa hadi nilikuwa nashindwa sasa form itakuwa gani?
Hii ndio kwa sababu naambia Wetangula waachane maneno ya kula miguu ya kuku ya Kakamega. Sasa mimi nilimwambia kama tumeenda meeting ni kumaliza mambo ya referendum, kwa sababu mimi nimeshaongea na watu ya Amerika.
Naam. Twende basi.
Sorry, nilishaongea na watu ya Amerika, walisema referendum itaenda mpaka Amerika.
Akasema nitakuwa running mate wako, sio?
Nilienda nikasema hata kura ya diaspora wanasema tinga tosha. Hata hiyo Kwale nilichapwa hawakufurahia. Ndio, haya kula hiyo.
Lakini
Haya kula hiyo. Sasa mimi napiga 1 2 3 cancel.
Si hivyo, si hivyo, unaniharamia, si hivyo. Ai, wewe unanichezea aje?
Sasa fanya namna hii.
Hizi ni Flying King tena tunacheza.
Fanya namna hii. Tuko na meeting ya nini ya referendum.
Lakini mbona unapenda haramu?
Simu imepigwa tena, niko na meeting ya referendum.
Usichukue simu tuone inasema aje.
Ngoja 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 niangalie, kuna tweet imeingia. Kuna tweet.
Nifundishe hivi.
Unajua mimi najua wewe hujui mambo ya iPad na iPhone.
Sijui.
Hii ndio inaitwa iPhone.
Lakini kijana wangu yule yako Australia alinifundisha, nilisikia tu.
Sasa hapa hii ni message imeingia kwa Facebook. Na hii ni picha ile nilipiga ng'ambo nikiwa na wasungu. Unajua wewe ni analog na mimi ni digital. Sasa unaona hii inaitwa Google. Sasa ukigoogle una tweet, na ukitweet unapata mtu ya Instagram. Hebu rudia Instagram.
Hizo Instagram.
Instagram is the latest version of Google.
Nashinda WhatsApp. Nasikia watu wanasifia WhatsApp sana.
Sasa WhatsApp is the smaller version of Instagram.
Mtu ni mzuri sana hata Kaloki kwa mfano amechezea nini kwa compound na maji hivi unajua tu.
Hiyo unapata kwa WhatsApp.
Kaloki kama anataka kumupdate.
Hiyo WhatsApp. Utaribu hii tarakilishi yangu. Twende kwa meeting ya ODM.
Lakini wewe unanileteanga za ovyo sana.
Si ni ile gari ya nani? Ya Prezo hii.
Ndio hii.
Hii wezi hawanaga adabu, acha nikwambie ukweli. Juu mwizi ukaiba gari kama hii upatikane, awe ni mwizi mjinga.
Kwani alikuwa na gari aina gani?
Hii si convertible? Inaitagwa hii ni convert.
Hii ni pickup ndugu yangu, hii ni pickup.
Ngoja.
Yes, convertible inakuwaga pick up saa zingine na saa zingine imefugika.
We wase, mmeona Baba Jimmy?
Baba Jimmy mgani?
Sina mtafuta nimuoshe gari.
Gari yake?
Eh.
Baba Jimmy wana pale chini?
Eh.
Gari aliuza.
Acha mchezo.
Gari aliuza.
Manze na venye gari nimeitaka.
Manze ndugu yangu.
Hey man, sasa hapa itabaki nimetafuta nini? Job man.
Gari aliuza. Hata sasa hii.
Si ndio man, si last time nimeosha carrier, sasa ilikuwa leo nioshe boot.
Ulikuwa unaenda kuosha gari yake?
Fanya hivi, tafuta hawa wezi.
Eh.
Kuna wezi walienda na ile ya Prezo.
Oh, hii gari ya Prezo. Hii
Hiyo ukiosha by the way hata uibe tu
Yo.
oh, hii Toyota Datsun nilisikia nini?
carpet.
Acha ujinga, iko Toyota Datsun, ilikuwa Mitsubishi Probox.
Acheni. Hii kama sasa hiyo gari sina rate 2M hapa hivi. Wangeenda kitu place kama Zimbabwe, unajua hiyo ni 5M.
Vinje.
50K. Ai. Itakuwa 50K. Sasa hiyo ina make profit yote.
Bas, bas, ndo huyo mimi. Suti.
Ngoja. Mwenye hii suti ana nosebleed wapi?
Ai, kwani inaonekana
Na mbona hii material hapa mbele si ya nyuma?
Hii ni kaunda.
toja nimeomba kama shati nimepita nayo kwa line.
Kitabu umeomba wapi?
Tambi kuna mzae fulani.
Unaenda ngoja. Wewe buda.
Nimevaa nyumba 10 bana.
Ngojeni.
Nimevaa nyumba 10. Unajua naenda ka interview.
Ngoja. Ati interview.
Sasa unatakaje?
Unachana na kazi.
Hebu leta gazeti kwanza nitafute tu vacancy.
Umse baadhi bana kutafuta. Wewe ngoja, hiyo kiatu ndio unaenda nayo interview.
By the way, hebu nisaidie na kiatu bana.
Hai zi. Bakia
Niokolee kiatu bana.
Hapana,
hapo hai.
Hii
Kiatu si wewe fanya hii kiatu siende.
We na venye socks zako zinakuwa
Eda Migori.
kiatu unafanya nini nayo base? Nipatie kiatu bana.
we socks gori ndio
Eda Migori. Migori
Fanya nini?
viatu
viatu zinanyesha.
Hiyo story ya Migori by the way. Viatu zilikuwa zinarushiwa nani?
Hai. Wewe huku get hii story?
Mimi
Eh.
Unajua hii ni kitu na commit prezo. Sio wasee huko sio wameenda apology.
Walikuwa narushia Prezo. Hao watu vile
hiyo mimi naona
Ehe.
naona, vile nilisikia nikawa walikuwa narushia governor.
Ti governor.
Lakini sasa Prezo alikuwa amesimama, hamkusoma jio. Prezo alikuwa amesimama windward.
hapana.
Windward side. Then viatu ilirushwa tu hivyo. Monsoon wind.
Hiyo kiatu acha niwaambie.
Ehe.
Jamaa alikuwa anasikiza ngoma na huko nyuma.
Ehe.
Unajua vile majamaa tu na ma headphone.
Ehe, ehe.
Jamaa alikuwa anasikiza hii ngoma ya Rose Muhando. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue. Sasa unajua hapo ngoja.
Ngoja hakujua mtakivuliwa kinatupwa.
Kinatupwa wapi?
Deadbeat Kenya.
Hiyo deadbeat bado iko huko hivyo.
Hiyo kitu
Deadbeat unajua ni nini?
Ni nini by the way staff juu nimesikia wase pale ni.
imenishukishia sana hiyo.
Deadbeat ni yenyewe kaa wewe, wache tumie jamaa. Kaa hii jamaa inaenda inapata mtoi na kadem.
Ah!
Ikishapata na kadem anakataa ku take responsibility.
Ah.
Sasa dem anamuanika, anamusha kwa
Ai.
Ai.
FB yeye na mtoi. Ati you are not taking care.
Hii kitu hata imenishukishia sana. Nicki Minaj mwenyewe ameenda na akili zake ameniweka hapo amesema ati ako na bole yangu.
Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Ule moja ule.
Ni huyu anakonda.
Wachana huu Nicki Minaj wa Anaconda. Si ni Nancy yaka demngendo Nancy yaka kenye kana.
Saa nyinyi mkiongea mambo wewe usikii huko nini? Mimi hata nasikia mimi si wa hii familia yetu. Kulingana na Deadbeat.
Ni wapi?
Ai, mimi mtoto wa Balotelli.
Na hii mwili.
Acheni shida za Kenya.
Sasa kenye utafanya tafuta hasira.
Ndio msichana mo.
Tafuta hasira
Hasira ya
Tafuta hasira
vizuri.
Balotelli.
yake.
Alafu hiyo mguu mazee.
Alafu
Lakini mazee ningekuwa mtoi wa Balotelli man.
Sasa ungedu nini?
Ungekuwa umeshapata gari ya kuosha.
Ngoja, huyu ni baba, unajua hata baba nani nakuwa na gari, si wacha nikamuoshe wasi tutaonana man. Na wewe deni yangu manze umeamua tuifanyie anniversary next year. Unajua saa next year ni miaka 5 finje.
Hey, kwani unakuanga na deni ya kila mtu?
Ndakulipa na purchase ni nini?
Wewe ngoja.
Mimi sina deni ya msee. Oya.
Gazeti
Hata hizo
Wewe.
zangu hata hujalipa.
watu nani?
Hii jamaa
Unakuja kwangu unakula alafu unataka deni nikulipe bado?
unakuanga na deni ya kila mtu.
5 bob yangu boss.
Ah, wewe nyinyi acheni za ovyo mnanishukishia deni kwani madeni? Kwani ni madeni?
Oh, unaenda juu umesikia stori za deni.
Acheni.
Utalipa madeni.
Sasa si ati venye nilikuwa nafurahi kukaa na wewe, wacha nikatafute kazi.
Kwani nanuka?
We are on the lookout for great talent. Do you look or sound like any well-known political personality, public figure, or celebrity? Do you have a great sense of humor? Then Jameni could be the platform for you to showcase your talent. Email us on jameni@standardmedia.co.ke or SMS us on 22151 starting with the word Jameni for a chance to come in for an audition.